بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين رحمك الله محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulikuwa tuendelea na babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, ay annahu yakfuru bidhalika, anayekanusha chochote kile katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya yeye kukufuru, waliyadhu billah. Sababu katika kukanusha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ametueleza majina yake na sifa zake, na mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zilizothubutu kutoka kwake ametueleza kadhalika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote ambaye atakanusha, basi kwa kukanusha kwake ni sawasawa na kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na leo biidhnillahi ta'ala tutamalizia kile kilichobakia katika mlango huu. قال الإمام المجدد رحمه الله تعالى: ولما سمعت قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الرحمن أنكروا ذلك، فأنزل الله وهم يكفرون بالرحمن. أثره مرسل ضعيف، lakini imethubutu katika tarikh kama atakavyotaja Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala katika sharh alipozungumzia al-ma'na al-ijmali lil-athar. ولما سمعت قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الرحمن، يعني حين كتب بسم الله الرحمن الرحيم في صلح الحديبية. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulh al-Hudaybiyah, ambao ni mkataba uliokuwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish, mkataba wa amani, aliamrisha iandikwe na mwandishi alikuwa ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kuandika wala kusoma, Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamuita an-nabiyyu al-ummi. Alikuwa hajui kuandika wala kusoma, lakini ni mwalimu wa wanaojua kuandika na kusoma, alayhi salatu wassalam. Na sasa hivi kuna shubha ambayo yaenezwa na baadhi ya mutaalimin ya kuwa Mtume sallama ilikuwa mwanzo hajui kuandika wala kusoma, lakini baadaye akajua kuandika na kusoma. Si kweli. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Haukuwa ni mwenye kusoma kabla ya hii Qur'ani kitabu chochote, ulikuwa hajui kusoma wala kuandika kwa mkono wako wa kulia, hajui kuandika. Idhan lartaba almubtilun, lau kama Mtume sallama angelikuwa yajua kusoma na kuandika, watu wa batil wangeingiza shaka katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ameyatunga Mtume sallam. Lakini la ajabu, Mtume sallam hajui kuandika wala kusoma, akateremshiwa kitabu adhim Qur'an. Hili la ajabu zaidi. Lau kama angelikuwa ajua kusoma na kuandika, wangesema huyu amesoma akaandika. Hajui kusoma wala kuandika, alayhi salatu wasallam. Wala hii si aibu, bali ni ukamilifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi asiyejua kusoma na kuandika aje na maneno makubwa kama haya? Ni muujiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na baadhi ya watu wanaosikiliza makafiri, kile wanachokisema wataka kuwaridhisha. Kuna watu sasa hivi aqlaniyun ambao wasikiliza makafiri wasema nini. Makafiri wakisema kuwa Uislamu umemdhulumu mwanamke, wauliza kivipi? Kihivi. Kwa hivyo watatafuta kipengee katika dini ya Uislamu ambacho hakiko, lakini watatafuta lazima ili kuonyesha kuwa hicho mnachokisema hakipo hapa. Lakini uadilifu au dhulma haipimwi kwa fikra za watu. Uadilifu au dhulma Allah subhanahu wa ta'ala ameuwekea kipimo chake katika kitabu chake, na Mtume sallama akaweka kipimo chake. Kwa huwezi wewe kukurupuka leo ukasema kuwa makafiri wasema tumempunja mwanamke katika urathi, ukasema kuwa sasa wacha tufanye mume na mke ni sawa katika urathi. Kwa nini? Ili wasiseme hatuko hapa kuwaridhisha makafiri. Lau kama ingelikuwa ni hivyo, basi Makuraish wasingempinga Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume sallama alisimama katika msimamo wa kisawasawa, kile alichokiteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka wazi kabisa, mpaka Makuraish wakamfuata Mtume sallam kumwambia iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, nenda kalete Qur'ani isiyokuwa hii ama ibadilishe. Allah subhanahu wa ta'ala, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, waambie sikuwa mimi ni mwenye kuibadilisha, ni kwa nafsi yangu mwenyewe kasema nitabadilisha. In attabi'u illa ma yuha ilayhi, sifuati isipokuwa wahi alionteremshia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sulhu al-Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwamrisha Ali bin Abi Talib, ambaye ndiye alikuwa ajua kuandika na kusoma, miongoni mwa masahaba wanaojua kuandika na kusoma alikuwa Ali bin Abi Talib. Yeye ndiye akapewa kazi ya kuandika ile sulhu. Mtume sallam akamwambia andika bismillahir rahmanir rahim. Alipotaka kuandika bismillahir rahmanir rahim, Suhail ibn Amr Kabla ya kusilimu alikuwa ni katika wale waliosimamia jambo la sulhu. Faqalu amma ar-Rahman fala na'rifuhu, huyo ar-Rahman sisi hatumtambui, hatumjui sisi. Wala nadri ma ar-Rahman, hata hatujui huyo ar-Rahman ni nani. Wala naktubu illa bismika Allahumma, hatuandiki isipokuwa bismika Allahumma. Mtume salama akamwambia Ali bin Abi Talib, andika bismika Allahumma, bado ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakakanusha jina la Ar-Rahman. Fayakunu hadha huwa sababu nuzuli al-aya. Kwa hivyo hili tukio ndio sababu ya kushuka hii aya, wa hum yakfuruna birrahman. Na hoja ambao walikuwa nayo ni kuwa wakithibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni kama kusema kuwa wako wengi wanaoabudiwa, pamoja na kuwa wao washirikina, kama alivyosema Sheikh Al-Fawzan hapo, waqila qalu dhalika hinama sami'u ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yad'u fi sujudihi wa yaqulu ya Rahman ya Rahim. Walisema maneno haya walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba katika sujudi yake akisema ya Rahman ya Rahim. Faqalu hadha yaz'umu annahu yad'u wahidan wa huwa yad'u ithnain, ar-Rahman ar-Rahim. Wakasema na kudai kuwa huyu yuadai kuwa aomba Mungu mmoja, lakini ukweli aomba zaidi ya mmoja. Amuomba Ar-Rahman, ayuamuomba Ar-Rahim, bimaana ni kama kuwa Ar-Rahman ni mwingine na Ar-Rahim ni mwingine. Na hii ndiyo hoja ya Al-Jahmiya katika kukanusha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Al-Jahmiya ambalo ni pote linalojinasibisha na Uislamu, ni ulama wamewakufurisha wafuasi wa Jahm ibn Safwan As-Samarqandi, wasema kuwa Allah hana majina wala sifa, ni Allah bas. Kwa nini? Wasema tukithibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, itakuwa wenye kuabudiwa ni wengi. Lakini yeye waitwa wewe, aitikia Ali, babake fulani, mbona yote yako hayo? Kwa wewe mpuzi wewe, uitwe majina yote hayo yako wewe. Waitwa wewe, waitwa jina lako, waitwa babake fulani, waitwa mtoto wa fulani, yote ni yako na wakubali yote. Na pengine kama mtaani ulikuwa matata matata, waitwa kijambazi, majina ya kipuzipuzi yale yote waitwa, wakubali, sio? Na yule yule tu. Wamjua yule kijambazi yule? Simjui. Ah, yule muhuni, nishamjua. Yote hayo umepewa wewe, Jahm bin Safwan. Sasa yawezekana mtu mmoja akawa na majina zaidi ya moja, mtu yule yule mmoja. Walillahi almathalu al'a. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza mara ngapi katika kitabu chake majina yake? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Na mengineo katika majina ya Allah aliyotaja katika kitabu chake. Yote ni huyu huyu mmoja Allah subhanahu wa ta'ala. Makuraish muambia Mtume sallam, angalia huyu adai amuomba mmoja na asema Ar-Rahman, asema Ar-Rahim, ni yule yule. وهذا سبب آخر لنزول الآية، نين سبب nyingine ya kushuka hii aya.
Wala mani'a an tanzila al-ayatu lisababaini au akthar, hakuna kinachozuia aya kushuka kwa sababu mbili au zaidi. Yawezekana aya moja ina sababu zaidi ya moja kushuka, yawezekana. Qala wataqaddamat hadhihi al-aya wama yata'allaqu biha fi awwal al-bab. Kule mwanzo wa mlango huu tulizungumzia kama alivyoeleza Sheikh Al-Fauzan yale yanayofungamana na hii aya. Ma yustafadu min al-athar. Awalan, thubutu al-asma'i was-sifati lillahi azza wa jalla, kuthubutu kwa majina na sifa za Allah azza wa jalla. Walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha, ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri ni yake yeye, basi muombeni Allah kwa majina mazuri hayo. Ndio kaona dua za mitume zilikuwa ndani yake zikikusanya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Hii dua. Na pia wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake. Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kwa mitume wa Allah walikuwa wakijikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanapomuomba kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Haya yote yamethubutu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن تعدد الأسماء لا يدل على تعدد المسمى. Majina kuwa mengi si dalili ya kuonyesha kuwa wale wanaoitwa katika na majina yale ni wengi. Yawezekana kuwa mmoja anaitwa kwa majina mengi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja na aitwa kwa majina mengi sana. Mtume sallama katika dua yake aomba na kusema as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabika au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Bimaana kuna majina mengine ambayo amebakia nayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua. Mtume sallama amuomba Allah kwa kila jina katika majina yake, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabika. Sababu katika Qur'an kuna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au 'allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak. Na kuna majina mengine ambayo amebakia nayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Majina ya Allah ni mengi. Katika haya mengi kuna 99. Man ahsaha dakhala aljanna. Kwa hadithi haimaanishi ni 99 peke yake, la. Katika haya mengi kuna 99. Haya 99 man ahsaha, na hapa ingia man hafidhaha, mwenye kuyahifadhi yale majina na kuyafahamu na kuyafanyia kazi, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Lakini majina ya Allah ni zaidi ya hapo. Kwa hivyo haimaanishi majina kuwa mengi kwa yule anayeitwa na majina kama yale si mmoja, la, bali yaweza kuwa ni mmoja na majina yakawa ni mengi. Thalithan, mashru'iyatu du'a Allahi biasma'ihi wa sifatihi, ni amri ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia majina yake Na sifa zake tukufu. Mitume wa Allah walikuwa wakijikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanapomuomba kwa majina yake na sifa zake tukufu. Na Allah subhanahu wa ta'ala haya ameyazungumza katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Ukiangalia dua alizokuwa akiziomba utakuta ndani yake amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia majina yake na sifa zake tukufu, na hili lipo sana, ukirejelea utayapata. Na hapa ndiyo mwisho wa mlango huu biidhnillahi ta'ala. Katika kikao kitakachofuata cha kitabu hiki ingia babu qauli llahi ta'ala ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha biidhnillahi ta'ala. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.